Vijana tufahamike, vijana tusitumike, vijana tusimame.
Yo, wase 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 wase, nina swali. Ni wakina nani hufanya kazi kwa bidii alafu mishahara yao inapewa wazee kwa bidii?
Vijana,
Na ni wakina nani wako na potential ya kuongoza leo lakini waliambiwa ngoje hadi kesho? Ni wakina nani wanaweza ishi na amani na demokrasia lakini kwa sababu wamekosa kazi ni yao tumika kuzusha demo na ghasia?
vijana, vijana,
Ni wakina nani walitoka ushago wakiwa na business plan moja classic, wakaambiwa wakuje Nairobi kozuko ndio kuna capital, alafu wakajikuta wakiishi ghetto?
vijana, vijana.
So kijana, patia maisha yako manufaa. So ujana ni moshi, ukesho ni moto. Ujuzi ndio lisema tupate ndio tuweze kuwa na maisha njema ya siku za usoni. Ndio maana utapata vijana wanachibua ngozi kuambia that washa secure maisha yao ya usoni. Wakasema wasanii ni kioo cha jamii.
Vijana,
Hawa wasanii wanaonyesha vioo cha mimi. Ni walifaa kutu enlighten, but wakaendapo wamejilighten.
vijana,
Unajua sisi wote tuko in the dark.
vijana,
Kama huku enlighten vijana wakiendapo wanachiu blackout, kesho watakosa ya pombe, wataiba mafuta transformer, kijiji mzima itakuwa na blackout.
vijana,
Sisi wote tuko in the dark kama uko kwa mtaa yenye kuna transformer na hakuna transformation. Sisi wote tuko in the dark kama mtaa yenye iko na power na hakuna empowerment. Mtaexpectaje vijana wakuwe mamilionea washike mamita na mnataka wafanye kazi ya charity? Imagine hata mita za KPLC sizi hufanya kazi na token. Kuna mali system iko broken. Mna elect ma leaders wenye wanapanda ndege first class wanaenda country yenye iko second class kuleta solutions za country yenye iko third class. Kuna mali system iko broken. Kuna mali ile cable ya power to the people ilikatika, tunafaa kuriwaya. Vijana wanataka kumake historia lakini bado wamekwama kwa riwaya. Wanasema kupata kazi ni connection, ndio maana bado wako mawaya. Polisi pia nyinyi saa zingine nyinyi mnafanya mbaya. Ndio afande apate kazi, mnaomba vijana wafanye mbaya, baada muombe vijana wapate kazi ili wasiweze fanya mbaya. Nini mbaya? Ukitaka kujua security area venye inakaa ni kama kupata formula ya triangle. Angalia wale vijana wenye wamekaa base, alafu multiply na their heights. Alafu kulikuwa na kitu inaitwa education system. Si kila mtu huwaga na akili, kuna wengine wanaweza fanya kazi na mwili. Ndio maana utapata wengine wako confused. Mavazi PhD na akili ya gumbaru, roho Range Rover na kamwili ka Subaru. Wanataka kazi kama sungura lakini mishahara ya kifaru. Questions na lack answers. Cause filter za sigara haziwezi filter cancers. Consequences za fegi ni heavy, msidanganywe na lighter. Wengi wao wako loose, sio kila mtu anaishi Taveta ni Mtaita. Cause ka kusmoke weed ingekuwa part of human culture, si basi watu hiyo marasta ungezaliwa na dread. But after overdose za madawa za watu wenye lips zao zimeparara wanafanana na mapedi. Mtaani maboy wamekaa base wana chew big G na matawi, wana blood cells za green na zizi fight ugonjwa wote labda uchawi. So brother, ingiza njeve kosi bangi pia veve. Ndio ilifanya maboy na mabuda wa coast kota kupeleka ward ni neve. Sawa mekaka Beach wamepenya kuingia kwa mdomo ya samaki, wanangoja kuingia kwa mikono ya mizani ya haki. Mimi roho yangu nafungua na kawad zangu zinachoma sana, basi ungua. Cause mama, nikiona vijana wanaingilia vileo, wanapoteza ujuzi, tutatoa wapi viongozi wa kesho? You see, nilisikia wakisema that marijuana is a holy weed. Kachanga ingekuwa Holy Spirit, so walevi wote wangekuwa part of Salvation Armed Forces ya God. You see, I never touch drugs, but Wangari Maathai, you are my heroine. So popote huko, jua vijana wana nguvu, vijana wanaweza change hii society. So vijana wana power, vijana wanaweza simama. Cause vijana ndio 80% ya hii country. Vijana simameni, pigeni kura.